Kuona hivyo vitu. Kwa yule mama akawa anasema wale mbwa mimi wakawa wananibaka wakati na mimba. Mimba kubwa sana. Basi nilipata na machungu ambayo ni makubwa.
Yaani alikuvua nguo wakati anakuingiza kwenye hicho chumba cha mbwa, kwenye hilo banda la mbwa, au ilikuwaje kwaje? Kwa sababu mbwa hana nguvu ya kusema.
Yaani alivyofika pale kuna maneno fulani alikuwa aliongea kuhusu wale mbwa. Umeelewa? Wale mbwa nilivyoingia tu mle ndani akawa amenifunga kama vile minyororo yule mama. Wale mbwa wakawa wananirukia mlikia mle ndani wakanichana chana zile, kwa sababu nilikuwa navaa zile uniform za kupikia kule jikoni. Basi wakawa wananichania chania. Baadaye yule mama alipita kama masaa kama matatu au mawili hivi ndo alikuja yule mama, kwa sababu nilikuwa kusema kwamba nilikuwa naangalia saa ni uongo. Hapana. Yule mama akawa ameingia mle ndani. Basi kuna baadhi kweli mbwa walikuwa wamenichana chana nguo. Umeelewa? Lakini yule mama ndo alifanya kile kitendo kama vile za kunitoa zile nguo. Afa akaniweka kati, akachukua, yaani alichukua kuna minyororo alikuwa amekuja nayo, akawa amenifunga huku na huku, yaani kwenye ukuta. Umeelewa? Afu wale mbwa akawa wanaongea nao wao, yeye kama mimi siwaelewi wanachokuja kunifanyia. Kwa hiyo wale mbwa walinifanyia kitendo cha yaani ni kibaya sana. Wakati mimi na ujauzito, yaani ni mkubwa, yaani tuseme ilikuwa kama miezi 7 8 hivi. Yaani 8, tuseme 8 kwa sababu ilikuwa ni mimba ni kubwa sana. Mpaka kuna baadhi ya nguo nilikuwa siwezi kuzivaa japokuwa nilikuwa siendi nini? Siendi kliniki.
Haya, leo tupo na dada hapa ambaye tunamwona mbele. Hakika inasikitisha na huzunisha kwa yale ambayo ameyapitia. Kuna vitu fulani hivi ambavyo ametuambia mpaka tukasema da, okay, ngoja tuweke wazi kama yeye alivyoamua kuweka wazi, kwa sababu anahitaji msaada, anahitaji kusaidiwa na anahitaji kutatuliwa kwenye hii changamoto ambayo anapitia kwenye maisha yake. Miaka 4 hivi, hajamuona mtoto wake ambaye wa kumzaa yeye mwenyewe. Sasa hatatuambia ilikuwaje na hiyo movement yake ilikuwaje kwenye maisha yake mpaka ameamua kuongea na sisi hapa Foxe TV. Atatuambia anaitwa nani na ilikuwaje mpaka leo hii yuko na sisi hapa. Haya, utuambie unaitwa nani, ilikuwaje mpaka leo hii uko na sisi hapa Foxe TV, kwa mambo mengi ambayo umeyapitia kwenye maisha yako, kwa sababu vitu vingi umetuambia hapa, jinsi ulivyopitia misukosuko hapa na pale. Miaka 4 hauko hujamuona mtoto wako, umemwacha nchi za magharibi. Sasa utatuambia ilikuwaje mpaka leo hii umeamua kufunguka na kuweka wazi. Utatuambia kwanza unaitwa nani na ilikuwaje mpaka.
Kwa majina naitwa Michelle Salim Kayombo. Tanga.
Okay. Haya. Kutoka Tanga mpaka safari kwenda huko Saudi Arabia ilikuwaje?
Yaani mimi katika utafutaji wangu wa kazi nilikuwa nahitaji sana kazi. Kuna mtu tu aliniunganishia kazi, ndo nikawa nimefanikiwa kufika huko. Ndo nikapata hiyo kazi, kazi za ndani.
Yaani ilikuwaje kwaje yani katika kutafuta kazi zako kazi? Huku ulikuwa unafanya kazi gani na ulikuwa kipindi hicho na miaka mingapi?
Nakumbuka kipindi hicho nilikuwa na miaka, ilikuwa kama 17. Ilikuwa miaka 17.
17.
Ndio.
Ulikuwa binti mdogo sana.
Ndio, nilikuwa ni binti mdogo kwa sababu nilianza shule nikiwa mdogo. Nilikuwa nimemaliza shule pale. Zani na mimi katika utafutaji ule, kwa sababu katika matokeo yangu ya shule ilikuwa sio vizuri. Tuseme kwamba sikuendelea kwa sababu matokeo yangu yalikuwa sio mazuri. Ndio nikabidi kuanza kutafuta kazi. Basi baadaye ndo nikakutana na huyo mtu, ndo akawa amenielekeza kuhusu upatikanaji wa kazi huko nje. Na mimi nikamwambia kwa vyovyote vile mimi nahitaji kupata kazi kwa sababu mimi nina shida.
Ulichagua kazi gani ya kutafutiwa? Kazi za ndani au kazi tu labda, yaani kazi gani mpaka ukaambiwa kuna kazi nje huko?
Kwa mimi hapa sikutaka kuchagua kazi, kusema kwamba sikutaka sijui kazi ya labda hivi na vile, lakini mimi nimwambia kwamba kama ikitokea tu kazi yoyote mimi nafanya. Basi ndio hivyo. Akaniambia basi sawa, subiri, kwa sababu kuna kuwaga na nini sana na hizo issue za watu ambao wanatafutaga watu wakiwa huko nje kazi. Basi hadi siku zinavyozidi kwenda, ulipita kama miezi miwili mitatu hivi, huyo mtu kweli akawa amenitafuta, kwa sababu ni mtu ambaye huwa anawaunganisha sana watu kazi huko nje watu. Basi akawa amenipigia simu akaniambia kwamba kazi imepatikanika.
Basi sawa. Kwa hiyo sasa mimi nitafikaje huko? Kwa sababu hata mimi mwenyewe ndio kama hivyo nilivyokuambia, sijawahi kwenda sehemu yoyote kusema kwamba nisha kusafiri kwenda nje hivi na hivi. Akaniambia usijali, mimi kila kitu ni mimi mwenyewe. Kwa hiyo nikamwambia mimi nikajaribu kuongea na familia yangu wakawa wameniruhusu ndio wafanye kazi kwa sababu najitafutia na pamoja kuweza kuwasaidia wazazi wangu. Kwa hiyo nikawa nimeondoka, yule mtu nikabidi kukutana naye. Sababu hapa hapa Dar es Salaam nikakutana naye.
Wapi? Huko Dar es Salaam sasa.
Nilipokutana naye ndio tulikuwa tuna tafuta nini, akawa ananitengenezea sijui ndio passport hizo. Akanitengenezea passport za kwenda nje huko. Tulikaa kama wiki mbili tu, passport zikawa zimeshatoka. Kwa sababu kwanza nilivyotoka nyumbani, sababu niliwaaga siku tu ile ile nilivyopigiwa simu. Nikasema kwamba nikaongea na wazazi wangu, nikaambia kwamba mimi nimeshapata kazi lakini sio maeneo ya hapa, ni nje. Na nikakutafutia kazi, kuna mtu huwa anatafutia sana watu kazi. Basi lakini akaniambia kwa makini unapoenda. Nikamwambia basi sawa, haina shida kwa sababu mwenyewe najua familia yangu jinsi ambavyo tunavyoishi. Nikawa nimeondoka kweli. Nikafika mpaka kwa ule mtu kwa njia ya yani kuwasiliana naye. Nikafika mpaka pale kwake. Tukatoka kwake tukaelekea kwenda huko kupiga passports. Kwanza alimuuliza kwamba una passport, nikamwambia hapana, sina passport size mimi. Basi akaniambia basi twende, tukaenda mpaka stationery tukapiga passport size. Then tulipomaliza kupiga passport size ndio tukaenda huko, sio sehemu gani mwenyewe sio aliponipeleka. Tukaenda kutengeneza hizo visa za kusafiria sasa nje. Basi tukaendelea tu kuendelea, mimi nikawa nakaa pale pale kwake yule mtu. Tulikuwa tunaishi tena vizuri tu na yule mtu ambaye alinitafutia kazi. Kweli akawa amepigiwa siku hiyo simu, akaniambia kwamba sehemu ambayo uko tumeenda, akaniambia Shalina, unakumbuka siku hiyo ambayo tulikuwa tumeenda kutengeneza passport? Nikamwambia zile passport zimeshatoka, inawezekana kesho unaweza kufanyaje ukaondoka. Nikamwambia basi sawa, haina shida. Basi akawa amefanyaje, akaniambia basi ukishamaliza kazi zako uniambie, then tufanye tukachukue. Basi nikafanya shughuli zangu, nikashamaliza, nikamwambia kaka tayari nishamaliza. Tukaondoka. Tulivyoondoka mpaka hapo kwetu tukakuta zile passport ziko sawa. Tukaondoka mpaka nyumbani, tukawa tumerudi. Kesho yake akanipeleka airport. Aliponipeleka airport, yani kila kitu ndo alikuwa anamaliza na anafuatilia.
Anakimaliza.
Basi akaniambia basi bye mdogo wangu, tutakuwa tunafanyaje? Tunawasiliana. Kweli mimi nikapanda ndege mpaka Saudi Arabia. Nilipopanda ndege nikafika mpaka pale. Nilipofika tu, nikafika nikapokelewa moja kwa moja. Nilipopokelewa pale moja kwa moja, nikaingizwa kwenye gari nikapelekwa mpaka nyumbani. Nilikuta lakini ni nyumba ya nini? Ya familia. Nilikuta ya nyumba ya familia ilikuwa na watoto watatu, ambao wa kiume alikuwepo ni mmoja, afu wa kike alikuwepo wawili. Basi nilipofika mpaka hapo nikaja, yani nikapelekwa moja kwa moja. Yaani nilipofika pale nyumbani kweli nilipokelewa, akachukua mabegi, kulikuwa na mtu mtumishi pale wa jikoni, tuseme kama ni mdada wa kazi. Basi yule mdada wa kazi akanipokea, akachukua zile begi akanipeleka mpaka nyumbani. Alipofika akanionyesha sehemu ya bafuni, nikafika nikaoga, nikamaliza kuoga, nikawa nimepumzika tu pale pale ndani.
Yaani kumbe ulipofika pia kulikuwa na mdada wa kazi na wewe umeenda pale kwa ajili ya kazi tena.
Ndio, kwa sababu wafanyakazi walikuwepo tuko wawili, lakini huyo mfanyakazi alikuwa ni kama bibi. Yaani ni mzee fulani hivi mzee. Yaani tuseme mimi namuita bibi yangu, sio kama kumuita mama. Hapana, ni bibi.
Na hiyo familia uliyoikuta ilikuwa ni ya watu wa kule au ni wa Afrika au wa Tanzania ambao wanaishi kule?
Hapana. Yule mbibi alikuwa ni Mtanzania, lakini wale ile familia niliyoikuta kule ni watu wa kule kule. Kwa sababu ilikuwa kwa mimi, kwa upande wangu mimi ulikuwa ni wepesi wa kuwasiliana. Yaani Yule bibi ni mtu wa kwanza kabisa nilipofika tu, kwa sababu nilimkuta yule bibi pale nyumbani. Nilipomkuta yule bibi akanichukulia begi ndo akaniingiza mle ndani. Akanielekeza mpaka sehemu ya kuoga. Lugha sasa tulikuwa tunaongea ni Kiswahili. Basi yule bibi akawa nimetoka zangu kuoga, akaniosha bafuni, nikaoga, nikamaliza kuoga. Then akaniambia kwamba nipumzike mimi hapa, yule bibi yule. Nikapumzika, nilipopumzika. Jioni sasa walivyorudi wenye mji, walianza kwanza ni watoto, tuseme. Watoto wakawa wametoka zao katika mihangaiko yao mmoja, afu wale wawili walikuwa wanatoka zao wapi? Shule. Walianza wale watoto, afu yule akafuata yule kijana, afu baadaye ndio akafuata wale wazee pale nyumbani. Kwa hiyo baadaye ile jioni walivyomaliza kula chakula, ndio mimi nikawa nimeitwa pale. Tulikuwepo mimi,
Yaani umeitwa kwa ajili ya kutambulishwa na familia.
yes, niliitwa kwa ajili ya kutambulisha ile familia. Na mimi niko kati, yani nafanya nini pale? Sababu mara kwanza kabisa nilimkuta yule bibi. Basi lakini kwa hiyo ikafika jioni, familia walivyomaliza kula chakula cha jioni, wakawa pale sebuleni, na mimi pia nikawa nimeitwa mgeni. Nilipoitwa pale mgeni sasa nikawa natambulishwa. Wewe ni mtu fulani, wewe unatokea wapi? Mimi nikawa nimejielezea natokea sehemu fulani, natokea Tanzania. Natokea Tanzania. Basi sawa, karibu, jisikie kama upo nyumbani.
Kwani walikuwa wanakuuliza umetokea wapi? Hawajui kwamba unatokea wapi, kati process zote za kutafuta mdada wa kazi wanazifahamu kwamba bwana wanatafutiwa mdada wa wapi? Au walikuwa wanakuuliza tu mradi tu ujielezee mwenyewe?
Nahisi walikuwa wanataka nijielezee mimi mwenyewe, mimi natokea wapi, kwa sababu hauwezi kutokea tu from nowhere kule moja kwa moja mpaka unafika kwenye nyumba ya mtu. Unajua hata kama ni wewe unatafuta labda mfanyakazi, lazima kama kuna mtu ulikuwa umemtumia, lazima atakwambia nimepata bwana mtu wa sehemu fulani, ndio hivyo. Basi nikawa nimejielezea pale mimi natokea Tanzania. Akaniambia basi sawa, karibu sana nyumbani, jisikie kama upo nyumbani. Nikamwambia basi sawa. Basi lakini moja kwa moja unajua wewe unafanya kazi gani? Lakini yule mama mwenye nyumba sasa, kwa sababu kulikuwa na baba na mama na pamoja na watoto watatu. Mama mwenye nyumba akasema kwamba akamwambia yule mwanamume wake kwamba kila kitu ataelekezwa na nani? Na bibi, kwa sababu pale nyumbani walikuwa wanamuita yule bibi, yule ambaye nilomkuta yule dada wa kazi alionipokea. Basi yule mama ndo akasema kwamba ataelekezwa kila kitu kesho ikishafika asubuhi. Haina haja ya kujielezea sana yule baba alivyokuwa amemcrush yule mama. Basi tuko sisi tumenyanyuka zetu tumeenda kulala usiku. Kweli kulivyoamka, yaani kabla kwanza sijalala, bibi akawa ameniambia sasa, yule ambaye nilikuwa nimelala chumba chake, yule bibi ambaye alikuwa amenipokea siku ile ile ya kwanza.
Siku ya kwanza hiyo hiyo.
Basi yule bibi akaniambia hivi, unajua umeletwa kwa sababu gani? Maana kwani ulikotoka kote haujajua kama unakuja kufanya kazi gani? Nikamwambia hapana, mimi nilikutana na mtu nikawa nimemuelezea shida zangu kuna moja mbili tatu, lakini lengo langu kubwa nilikuwa nahitaji nini? Kupata kazi. Na mimi mwisho siku alinipigia simu kazi imepatikanika, lakini mwisho siku nimekuja hapa ndio umenipokea, ndio kama hivyo. Akaniambia basi sawa. Lakini mimi katika yule mtu wangu ambaye ameniconnect mpaka nimefika hapa, kwa sababu nilimwambia kabisa mimi nitafanya kazi yoyote, akaniambia basi haina shida, karibu. Umeelewa? Ndio maana yule mama alikwambia kwamba bibi atafanyaje, atakuelekeza kila kitu. Akamwambia ndio iko hivyo. Akamwambia sasa, lakini yani iko hivi, mimi yani wewe unanionaje yani kwa mtazamo wako, yani ukiniangalia kwa haraka haraka yule bibi. Akamwambia mimi nakuona kama vile ni mtumishi wa humu ndani, yani watu ambao wanawasaidia kama hizo kupika, kufua, sio kufanya usafi. Ndio hivyo. Basi bibi akaniambia basi haujakosea, mimi nadhani kazi yangu inabidi nikuelekeze jinsi, yani wewe umeletwa kwa ajili ya badala yangu mimi, alichoniambia yule bibi.
Nikamwambia mbadala wako wewe, ba haina shida. Kwani wewe bibi ulikuwa unakaa nao ni vibaya? Si ni kuosha tu vyombo, kupika pamoja na kufanya usafi, au kuna kitu gani kingine?
Mm.
Ni hivyo tu, hamna kitu kingine.
Mm.
Labda na kingine wao asubuhi watasambaratika, mimi nitabaki mwenyewe.
Mm.
Ndicho alichoniambia yule bibi. Kwa hiyo kesho asubuhi nikiamka nitakupa nini? Nitakupa uniform kama mimi.
Ah, wana uniform zake tofauti.
Mle ndani kunakuwa na vigauni, afu tena unavalishwa kama kiskafu fulani hapa katikati.
Mm.
Basi na kofia kichwani. Kwa hiyo kweli kesho yake asubuhi tukaamka, akaamka bibi akaniamsha mimi. Tukaingia, akaingia yeye akawa ameoga, yani alikuwa tayari ashajiandaa. Alafu mimi ndo akaniamsha mwisho, akaniambia nenda kafanyaje? Kajiandae then nikupe nguo za kubadilisha.
Mm.
Nikamwambia basi sawa. Basi nikawa nimeingia bafuni. Nilivyokuwa nimeingia bafuni, nikaoga.
Mm.
Nimeweza kuoga. Nikatoka. Bibi nikakuta ameniwekea nini? Nguo pale kitandani.
Mm.
Yeye akawa ametoka. Basi mimi nikawa nimeweza kuosha, nimeweza kuoga. Basi mimi nikawa nimeingia bafuni, nikawa naoga. Nilipomaliza kuoga, nikawa nimetoka bafuni, nikakuta lakini bibi ametoka, lakini kaniwekea pale uniform. Nikawa nimevaa, nilipomaliza kuvaa moja kwa moja mimi nikaenda jikoni kwa yule bibi. Bibi ndo akawa ananielekeza jinsi ya kuandalia asubuhi.
Mm.
Nikawa namfuata. Lakini kwa mimi sifanyi chochote kile. Nilikuwa tu yeye ananielekeza.
Mm.
Takiwa wewe unapika hivi, ananielekeza jinsi ya kuchanganya viungo kwenye chai, sio hivi kututengenezea vitafuno vile breakfast. Basi. Mwisho wa siku sasa mimi ile hali nikawa nimefanyaje? Nimeizoea. Na ile kazi kuamka asubuhi, mchana hivi na hivi, wote tulikuwa tunasaidiana na bibi. Lakini bibi alikuwa tayari ameshaniambia kwamba yeye alikuwa ameshamaliza mkataba, lakini anasubiri mtu ambaye atakaye cover nini sehemu yake. Basi mimi nikawa naendelea kufanya kazi pale kama mwezi mmoja hivi, lakini bibi ndo akawa ameondoka. Bibi alikuwa ni mtu ambaye yani kwanza alikuwa na roho nzuri sana, alikuwa na huruma. Hata kama ukimwambia kwamba naumwa tumbo sio nini, yeye ndo anafanya kila kitu. Basi mimi maisha na siku zilikuwa zinaenda, nikawa nimebaki mimi mwenyewe pale. Sababu kumbe mimi nililetwa kwa lengo kwamba yule bibi akiwa mkataba wake umeisha, mimi ndo nabaki.
Ubaki. Na ulikuwa unalala chumba kimoja na huyo bibi ulimkuta
Ndio. Kwa hiyo bibi alivyoondoka, mimi nilikuwa nalala peke yangu. Mimi kama mimi. Basi. Kwa hiyo kadri siku zinavyozidi, kwa sababu ile familia ilivyofika kulikuwa na watoto watatu kama mwanzo ambavyo nilivyoelezea kwamba ile familia ilikuta walikuwa na watoto wa kike wawili, wa kiume mmoja. Wale wa kike walikuwa ni wadogo wadogo wadogo, lakini yule mwingine wa kiume alikuwa yuko chuo. Basi kadri zinavyokuwa zinaenda sasa, lakini ile familia nikawa naona kama vile kuna utofauti fulani.
baada ya kubaki peke yako sasa?
Sasa baada ya kubaki peke yangu kama vile mwezi mmoja hivi umepita, yaani nikawa naona kama vile yani maisha yanaenda ni magumu, kwa sababu kila unachojaribu kukifanya hivi yule mama akirudi, yani anakufokea hujafanya hivi. Lakini bibi alikuwa anaelekeza kwamba unatakiwa ufanye hivi vile vile hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, kwa sababu mimi kidogo katika mawasiliano ndio ilikuwa ni manini, ni magumu kuwasiliana nao, lakini mimi tulikuwa tunaenda hivyo hivyo, yani kwa vitendo.
Mm. Kuwasiliana nao. Mm.
Na mimi kwa urahisi vizuri yule bibi alikuwa amenielekeza, yani kwa sababu kama hutaki mambo mengi, yani ukute tu mambo yao umeshaweka sawa, unatakiwa ufanye hiki na hiki, cha kwanza unafanya hiki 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 hiki, unakuwa na amani basi. Lakini kama hujakuta kama vitu ambavyo sivyo, unakuta mambo yanaenda tofauti. Ndivyo ilivyokuwa. Basi kadri siku zinavyozidi kwenda sasa, yule mtoto wa kiume akawa mimi anani approach, yaani sema kama ananitongoza mimi, umeelewa? Yule mtoto yule wa kiume. Lakini mimi kadri siku zinavyozidi, lakini nikikumbuka mimi nimekuja kwa ajili ya kufanya kazi, afu tena na mapenzi, afu mimi ni mdogo na miaka 17 na sijawahi kukutana na mwanaume, naogopa.
Na hapo una miaka 17. Mm.
Sema da, sasa huyu kwani anatakaje? Muda mwingine anaweza akakukuta jikoni, labda hizo labda unapika, umeelewa, mara akushike hivi, akufike, yaani anafanyia vitu vya ajabu ajabu. Yaani nakuwa nashindwa kuelewa. Basi nilikuwa ninaelewa, lakini nilikuwa naumia mpaka nilikuwa napiga na yaani narudisha mawazo yangu nyuma. Nisema ndio maana yule bibi ndivyo alikuwa anaishi hivi, umeelewa? Mpaka naogopa vitu ambavyo alivyokuwa anavifanya yule.
Na wewe kumwambia mama yake ulikuwa unaogopa au labda unashindwa jinsi ya kuwasilisha kumwambia kwa lugha hiyo ya kwake?
Hapana, kwa sababu kuna vitendo ambavyo nilikuwa naweza kuvifanya, wao mabosi zangu wananielewa. Sio kwamba nilikuwa siwezi kabisa. Hapana. Tatizo yule mama alikuwa ni mkorofi sana. Yaani mpaka unamuogopa. Yaani akikufuata hata kama jikoni ama kuna kitu. Yaani yule mama kama kuna kitu ambacho kachokiona alikuwa na jicho moja ambalo ni matata. Yaani akikupiga jicho hivyo ujue kama vile kuna kitu ambacho umekikosea ambavyo hujaenda naye. Sawa. Yule mama. Umeelewa vizuri? Sasa nilikuwa nashindwa kumfuata moja kwa moja, yaani naogopa ule uoga ile. Moja, afu nikijiangalia mimi mdogo, afu nikimwangalia yule kaka, yaani ni mkubwa, yaani kama vile ni kaka yangu vile. Mkubwa. Umeelewa? Naogopa kwenda kumwambia mama kuna moja mbili tatu, naogopa. Basi yule kaka akawa anaendelea hivyo hivyo, yaani sasa yeye akawa anawahi kurudi nyumbani kabla ya wale watoto, kwa sababu wale watoto wa shule ndio walikuwa wanawahi kutoka shule, ndio wanafuata kaka yao, afu wanafuata wale wazazi nyumbani. Basi nilivyokuwa kadri siku zinavyozidi kwenda, yule kaka akaniambia kwamba unajua mimi vitu vyote ninavyofanya hivi kidogo mwenzangu, kwa sababu yeye alikuwa anasoma kidogo, umeelewa, alikuwa anasoma. Sasa sijajua kwa huko kwao sasa kama ni kidogo kama kwa sisi wa Tanzania ambavyo tulivyozoea, si unajua
Wewe umeniambia hapa chuo.
eh?
Umeniambia chuo.
Chuo, alikuwa chuo yeye. Sasa sijajua kwa sisi kama sisi wa Tanzania, unajua mtu kumwambia amesoma kidogo, labda mwenzako kashafika form 5, form 6, watu kasoma kidogo au form labda kaenda tu chuo. Sasa mwenzangu sasa sijajua alienda wapi na wapi. Si unajua nilikuwa nimeshaenda nchi za nje. Ndio hivyo. Kuna baadhi ya maneno nilikuwa nikiongea, mimi naongea naye vizuri, ananielewa. Tofauti na wazazi wake jinsi ambavyo nilikuwa nimeelekezwa mwanzo na bibi, kama nakumbuka. Basi akaniambia mimi kwamba yeye anafanyaje, ananipenda. Nikamwambia hapana, mimi naogopa, mimi nimeletwa kwa ajili ya kufanyaje, ya kufanya kazi, sijafuata mimi ni mapenzi. Lakini yule kaka hajataka kuelewa. Lakini mama yake ndo kama hivyo, yani mama yake alikuwa na roho moja ambayo ni mbaya sana. Kwa sababu kama yule baba mwenye ile nyumba alikuwa hana sauti kabisa. Ni mama tu peke yake. Basi nilikuwa na sana yule mama kiukweli, kwa upande wangu mimi sasa kusema huwa nini nikamwambie, naogopa yule kaka akawa anaendelea kunifanyia vituko mle ndani, kaendelea mpaka mwisho wa siku nikawa nimeingia naye katika mahusiano. Ushaelewa? Kuna baadhi ya vyakula vingine nilikuwa sivijui na vitengeneza, yule baba mwenye nyumba akawa anaendelea kufanyaje? Kufurahi, lakini yule mama tulikuwa anaendelea kama vile kama alileta kachuki fulani, kwa sababu mwisho wa siku alivyokuwa anaingia mezani kula chakula, yule mwanae akawa anasifia chakula changu, anasema chakula ni kitamu, sijui nini, tofauti na yule wa kwanza alivyokuwepo, sijui hivyo na hivyo. So mama kama vile akawa ameingia kama na wasiwasi fulani. Mama
Nani alikuwa anasifia, mtoto au baba?
yaani ni mtoto sio baba, mtoto.
Sasa naleta wivu kwa mtoto kweli?
Mimi sijajua sasa, yani alivyokuwa sio kama vile analeta uwivu kwa mtoto, anavyosifiwa kwamba chakula kizuri kuliko siku ya mwanzo alipokuwa anapika, ndio hivyo. Basi kadri siku zinavyozidi kwenda, mimi nikawa nimeingia naye mahusiano. Yule kaka jinsi alivyokuwa ananikea tofauti na yule sasa mama kama akitoka kazini tunakuwa tunaogopa.
Kwa hiyo ukampenda yule mkaka.
Sio kama vile nilimpenda kwa sababu nilikuwa nimeshaona kama kuna sehemu ambayo kidogo kuna mtu ambaye nikiwa naye anakuwa kama vile ni msaada kwangu. Kuwa karibu na yule kaka kwa sababu alikuwa na ukaribu zaidi na mimi, hata kama kuna kitu ambacho nimekikosea anakuja kunielekeza kama alivyokuwa mwanzo yule bibi kabla hajaondoka. Sababu vitu vingi kama nimekosea baadaye ananifuata yule kaka, kuna moja mbili unataka ufanye hivi na hivi na hivi. Basi kadri zinavyozidi kwenda, lakini sikuelewa.
Ule ukaribu wa ule mtoto wa ule bosi. Ule ukaribu yake, lakini alikuwa na nia yake mwenyewe, kwa sababu hata kama mamake ananifokea, alikuwa kama vile anakasirika. Yule mtoto yule wa kwanza wa kiume. Basi yule mama alikuwa ni mkorofi sana kwenye ile nyumba, tofauti na baba na mama. Sababu baba tuseme kama katika ile nyumba nilivyofuatilia, kikawaida kwa sisi wa Tanzania utakiwi kumpeleka vile ambavyo alivyokuwa anampeleka yeye, kwa sababu yule baba alikuwa haongei chochote zaidi yule mama.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba alikuwa akifika ndani anakuwa kama bubu, au labda kuna kauli tu ambazo unaona kabisa mwanamke ndio anakuwa na nguvu kuliko mwanaume, si ndio hivyo?
Yaani kwa jinsi ambavyo nilivyoangalia, yaani zile kauli anatakiwa aongee baba, sio mama, kwa sisi wa Tanzania. Yaani mama alikuwa na kauli ambayo akisema mama ndo kasema, sio baba. Yaani baba ni mtu mmoja ambaye ni mpole, akiongea kitu hivi na hivi. Yaani kuna muda mwingine akiongea mama kama yeye mama, akiongea baba kitu, mama akiongea kitu, yeye ndo anakuwa juu tofauti na mama. Ambapo ndo maana nakwambia baba alikuwa ni mpole tofauti na mama.
Sawa.
Unaelewa? Basi kadri ilivyozidi kwenda, lakini mama ndo alikuwa ndo ana roho mbaya tofauti na ile yule kaka akawa amejaribu kutengeneza ule uhusiano. Kuna muda mwingine anaweza akatoka kazini, umeelewa, akaniletea gift ndio hivyo. Lakini mwisho siku akaja akaniambia kwamba mimi ananipenda, lakini mimi nilikuwa naogopa kwa sababu mimi nilikuwa ni mdogo sana. Nilikuwa naogopa. Ananiambia kwamba mimi nataka sijui niwe mchumba wako, sijui nikasema mambo ya uchumba sio wapi na wapi. Mimi naogopa kwa sababu sisi watu wa Tanga tuna wanakuwa na zile desturi, si mtoto akifikisha miaka 12, 13 anachezwa. Lakini kwa mimi kwa familia yangu mimi sikuchezwa, nilikuwa naonaga tu kwa majirani wanachezwa. Yaani jinsi ya ukiwa na bwana si nini. Sasa lakini mimi hapana, sikufanyiwa hivyo vitu. Basi alipokuwa ananiambia habari za mchumba, nilikuwa nahisi kama vile ni masiara, kwa sababu mimi nilikuwa ndo mtu ambaye nilikuwa naelewana sana kuliko wazee, lakini mzee ambaye alikuwa ni mtata ni mama. Basi kadri zinavyozidi kwenda, yule kaka sasa akabidi kuniambia ukweli. Toka mimi nilipofika pale nyumbani, alitokea kufanyaje kunipenda, maana amejaribu kuwa na ukaribu na mimi, kwa sababu kuna swali ambalo nilimuuliza, ina maana hata bibi naye pia ulikuwa naye kama hivi? Akaniambia hapana, kwa sababu mimi ametokea tu kunipenda. Nikamwambia
Ulikuwa na wasiwasi kwamba labda kwamba hata bibi pia naye kwa sababu alikuwa ni mfanyakazi wa mule ndani, huenda labda ndo alikuwa anatumia fursa hiyo hiyo kwamba naye hatembee naye.
hapana, sio kama nilikuwa na fursa hiyo kusema kwamba yule bibi alikuwa anatembea naye, kwa sababu nikijiangalia mimi umri wangu nilivyokuwa nimeenda, kwa sababu mimi nilikuwa sijawahi kutembea na mwanaume wa aina yoyote, kwa sababu mimi babangu alikuwa ni Mkristo, mamangu alikuwa ni Muslim. Umenielewa vizuri? Lakini mimi nilikuwa nafuata sana, nilikuwa napendekeza sana kwenda kwa Kristo kuliko kwa Muslim. Japokuwa nilikuwa muda mwingine nikitoka shule, mama ananiambia nenda chuo sijui nini hivyo. Lakini nilikuwa nacheza kote kote, kanisani na msikitini hivyo. Umeelewa vizuri? Lakini nilipofika pale kwenye ile familia sasa, alivyokuwa ananiambia kwamba habari za mapenzi, sikumfikiria moja kwa moja, kwa sababu yule bibi kama vile nilikuwa na mwisho, kwa sababu jinsi alivyonipokea mara kwanza, Alivyonionyesha, halafu kusema kwamba eti mchukulie kwamba ndio wanafanyiwa hivyo, hamna, kwa sababu ule ukaribu na yule kaka alivyokuwa ananifanyia ukaribu wake, umeelewa. Muda mwingine ananiambia kama mama, kwa sababu yule mama alikuwa ni mkali sana. Mama alikuwa anapenda sana kunifokea. Na kweli katika kuna baadhi ya vitu nilikuwa siviweki sawa. Kwa sababu mtoto ukisikia kama unatafuta kazi sio nini, unatokea mtoto anamwambia nitafutie kazi hivi na hivi na hivi, hujui, unakutana na yule una design mtoto unamkuta anakuelekeza hivi kama hivi, kama mtu alikuwa anakuelekeza ndio hivyo. Lakini yule kaka akawa anajaribu kunielekeza kiundani zaidi.
Sawa, ulisema baada umeshafanya ilifika mpaka mwezi mmoja. Pesa yako ya mara ya kwanza ulishaipata mshahara na ilikuwa shilingi ngapi
Kweli siku ya kwanza kabisa mshahara wangu nilipata vizuri kabisa. Nilipopata mshahara wangu, yani niseme kama mshahara wangu nilipata kama mara tatu tu. Na mshahara wangu ulikuwa kama 500,000 kwa ule mama pale. Kwa sisi Tanzania ukichange ni 500,000.
kwa kipindi hicho?
Umeelewa vizuri? Alikuwa ananipatia vizuri tu, lakini ule mwezi ulioingia wa nne ndio ilikuwa ni shida. Kwa sababu tayari nilikuwa tayari nimeshaingia kwenye nini? Kwenye mahusiano na ule mtoto wake. Nilivyoingia na mahusiano na ule mtoto wake, yani alikuwa ni mtu ambaye kama vile anahisi, ana uhakika. Lakini akawa ananifanyia kama vile vibweka mle ndani, akiingia anafanya hiki vile, hata kama kitu ambacho umekifanya ni sahihi, lakini yule mama hapana. Yaani unaonyesha mikono juu.
Vibweka kama vipi? Hebu tuambie. Tunaona wadada wengi wa kazi wanatuambia labda wanachomwa na pasi, moto wa pasi. Wewe vibweka gani ambavyo uliona kabisa vinaanza kubadilika na unafanyiwa kama vibweka?
Yaani vibweka ambavyo nilivyoviona ambavyo viko tofauti, sababu jinsi ambavyo alivyonielekeza before ule bibi ni tofauti, havina utofauti ambavyo ninavyofanya mimi. Umeelewa? Sababu bibi aliniambia, kwa sababu alivyonielekeza kuna moja mbili, nikamwambia lakini mimi nilivyoongea, niliulizwa lile swali, kuna moja mbili ulikuja kufanya kazi ya nini? Lakini yule bibi alikuja akaniambia kwamba nilivyokuja, ni sio kama aliniambia yule bibi, mimi ndo nilimwambia. Nilimwambia kwamba bibi, sasa mimi nitaongea nao vipi, kwa sababu kuna neno tu liliongea vile, sisi tukanyanyuka tukaenda kulala. Umeelewa? Na kuna kitu ambacho alichoniambia mimi, kwa sababu mimi na uzoefu wa muda mrefu kufanya pale kazi, ndicho alichoambia yule bibi. Akaniambia kwamba kuna moja mbili tatu, ukienda hivi na hivi ambavyo ukinisikiliza mimi ambavyo unavyoenda, ambavyo wanavyotaka wao, ndio utaendelea kufanya kazi hapa. Na utaona manufaa ya nini ya kazi yako na utalipwa vizuri. Umeelewa vizuri? Basi ndio bibi akawa amenielekeza vile vitu, lakini mimi nilikuwa navifanya vile vile vile, sikosei. Lakini bibi yule mama mwenye nyumba ndio alikuwa anaona kama vile mimi nakosea.
Haya, tuendelee hapo. Baada ya kufanyia hivyo vibweka ndio nakuuliza ni vibweka vya aina gani ambavyo ulikuwa unafanya?
Yaani naweza nikawa nimepika chakula ambacho wamekiandika, kwa sababu wao walikuwa wanakiandika kama kimemory fulani, unasoma pale, kwa sababu bibi alinielekeza kabisa hiki na hiki kinatakiwa kipikwe, hiki na hiki na hiki na hiki, yaani siku nzima kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili wana vyakula vyao. Lakini yule bibi, yule mama mwenye nyumba akija, anaona kama vile umepika tofauti. Yaani anaongea, yaani yule mama alikuwa na sauti kuliko yule baba mwenye nyumba. Umeelewa vizuri? Mama ananisema, ananisimanga, lakini yule mtoto wake alikuwa anazidi kufocus kuwa na mahusiano na nini? Na mimi. Basi, lakini mimi nilikuwa naenda naogopa, naogopa. Afu kitu cha kwanza sijawahi kuwaga na, yaani kipindi hicho nilikuwa bado sijawahi kuwa na mwanaume, yani mahusiano.
Haya, huko tayari ushatuambia ulikuwaga na mwanaume, hujawahi, huo ndio mwanaume wako wa kwanza. Baada ukasema mshahara ukaanza kubadilika baada ya miezi mitatu. Mishahara miezi mitatu hiyo ulikuwa unapewa. Baada ya hapo kugundua mama mwenye nyumba kwamba anahisi kama unatembea na mtoto wake. Ushaanza sasa siku ya kwanza unaingia kwenye mahusiano na huyo mwanaume, kweli umemkubalia, ilikuwaje?
Nilivyomkubalia, maisha yangu mimi nilikuwa naona kwa upande nikiwa na wale watoto maisha yanaenda vizuri. Lakini mama ndo akirudi ni maisha yanakuwa ni magumu. Kadri siku zinavyozidi kwenda mimi nikapata ujauzito. Unaelewa? Nilipopata ujauzito bado kadi siku zinavyozidi kwenda ujauzito wangu ulikuwa umefikisha miezi kama 6, ikaanza kuonekana kwa jinsi mimi tumbo langu ambavyo lilikuwa linaonekana mwanzo. Yaani kama kitumbo fulani hivi. Yule mama akaniuliza, mbona kadri siku zinavyozidi kwenda unabadilika? Umeelewa? Unakuwa na tumbo kubwa na maana unakula sana humu ndani. Umeelewa? Nikawa naogopa. Nikamwambia hamna, sio kama nakula sana. Lakini toka nilipotoka mwanzo kule nyumbani, mimi nilikuwa naingia katika siku zangu. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda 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 ile miaka, mimi siku zangu zilikuwa zimekata. Nilikuwa sizioni. Umeelewa vizuri? Ambavyo nilikuwa sizioni, ikabidi kumwambia yule mtu ambaye nilikuwa niko karibu naye ambaye ni mtoto wake, yule wa kiume ambaye alikuwa anaitwa Junior. Nikamwambia Junior, mimi zako mimi siku zangu sifanyaje? Sizioni. Sababu alikuwa ni kama partner wangu. Umeelewa? Nikamwambia kama mimi siku zangu sizioni, basi kulikuwa na dokta wao akaniambia basi subiri, kuna kitu ambacho nilichokifanya kwa sababu kwa ajili ya familia huwa kinafanywa ndani kila mwezi kinafanywa hapa nyumbani. Kama basi sawa, haina shida.
Siku hiyo watu walikuwa wamefanyiwa, wale wazee walikuwa wapo, walikuwa wamesafiri wenyewe. Tulikuwa tunafanya sisi kama sisi. Umeelewa? Tulifanya sisi kama sisi, majibu yakawa yametokea mimi kama nini ni mjamzito, ambao ile mimba ilikuwa kama ina miezi miwili. Wale wa miezi miwili nikaa nimepewa majibu kama mimi na mimba, ndio maana mimi siku zangu sifanyaje? Sizioni. Basi ndio hivyo. Tukawa tumeagana na ule dokta kama ameshamaliza mambo yake, watu kwa watu wote wafanyakazi wa mle ndani. Sababu kuna mfanyakazi wa ndani, wa nje, pamoja na kulikuwa na mbwa kule nje ambao kuna mfanyakazi kwa ajili ya kuwapa chakula. Basi kadri siku zinavyozidi kwenda, nikamwambia Junior, kwa hiyo inakuaje kuhusu mimi huu ujauzito? Akaniambia wewe hata usijali. Ujauzito kitu gani? Wewe